Yenyewe ndio hiyo eti? Ah, kweli. Kwa hiyo hii yote inaitwa Bwiru au
Bwiru hii. Yote ni Bwiru. Hata Bwiru Boys ziko nyuma hapa.
Bwiru Boys?
Na Bwiru Girls ziko tu nyuma nyuma hapo. Weka tu hapo.
Na mpenzi.
Ndio ndani wenyewe
Tuko kwenye nyumba ya Askofu Batenzi hapa.
hapa kwa Mheshimiwa Askofu Mkuu.
Hii ndio nyumba anayojenga, iko eneo la Bwiru. Tuko na Mzee Masama, mzee wa kanisa wa FPCT Kitangiri. Unaowaona hapo ni askofu, makamu askofu wa jimbo la Shinyanga Magharibi, Pastor Six, yuko na Mzee Masama wakizungukia eneo la kiwanja cha Askofu Batenzi.
Maji yako hapa.
Karibu sana.
Inapita kwenye haya mawe kiwanja chake.
Sawa.
Inakwenda mpaka kwenye kile mti. Inapita kwenye, naona ule mti mrefu.
Mm.
Alafu nao mkaratusi.
Mm.
Inakwenda, unaona. Kuna huko magorofa majumba mengine huko yanajengwa huko.
Sawa.
Wewe mtoto ujambo? Salama, wengine wako wapi? Tunataka kuingia humu mara moja.
Na hapa kuna mtu pengine anakaa kwa ajili ya usalama na ulinzi pengine.
Ndio lazima ulinzi uwepo.
Atakaa hivi hivi tu kweli. Hapo. Hapa ni chimba nini? Cha kuwa na anatoa maji wana
Na maji aliyapata kweli hapa?
Wanakijaza.
Sio kwamba yamo kabisa.
Jambo.
Na maji mengi kweli.
Marahaba.
Marhaba, jambo.
Amesema ile eneo alinunua miaka mingapi nyuma? 20 ngapi?
20.
20.
Kwa shilingi milioni 1.
Milioni 1.
Kwa miaka hiyo 20. Tunaona kwa hela nyingi sana.
Kwa hela nyingi.
Na kina ukubwa gani?
Low density.
Ni low density ile
Ile ya eka.
Ya heka.
ya
Low density maana yake nini? Yaani
Ni hekari moja vile vile.
Low density.
hekari moja ambayo inakuwa ina mitaa
Eka moja.
Kama 70 kwa 70.
70 kwa 70.
anataka kufunga sauna. Sauna ile ya kuogea, ile ya mashine ya kuruka.
Na mpenzi mtazamaji, hapo unapoona kama alivyosema mzee, sauna, bafu lile la
Twende
si kubwa ile eneo.
tupangie ngazi hizi ngazi hizi.
Amina.
Milioni 1.
Milioni 1
Jambo sana. Maana kwa hapa tuko shilingi miaka 20.
miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo utajua ni muda gani.
Hapa ni chumba.
Ziwa Victoria ndo hilo.
Hapa ni chumba.
Hiki ni chumba.
Na choo yake hapa. Yaani kila mtoto ana chumba humu. Na cha kwake.
Kila mtoto na chumba chake.
Na cha kwake.
Ukija hamna kusumbuana na mtu.
Hapo baadaye itainuliwa tena hapo, itainuliwa nini mabomba hapo. Hapo. Hiki pia ni chumba.
Chumba ni masters.
Machumba makubwa. Master.
Kila mtoto ana chumba chake hapa.
Kila mtoto na chumba.
Da! Na mpenzi, tuko kwenye nyumba ya Askofu Batenzi hapa,
Ndio. Hapa anafunga kioo.
Sawa.
Tunaona ilivyotengenezwa hivi. Kuna vioo fulani wanasema vizito sana. Ndicho kitakachowekwa kwa kulingana na hii sehemu.
Hii ni sitting room.
Hii ni sitting room.
Okay.
ambacho kitakuwa kinaonekana juu, panaonekana. Kwa hiyo yaani aliyekuwa juu, aliye juu anapaona chini, au hicho kioo kitakachofungwa hapa.
Eh.
Aliye juu anapaona chini. Na wewe ukiwa hapo unapaona juu. Unaona ni kioo kizito sana. Kita mbao wao wenyewe wanajua wataalamu namna ya kukiweka, na ndio maana wameweka hivi. Unaona walivyoweka namna hii. Wanajua watakavyokikalisha.
Yeah.
Habari yako bwana? Marhaba, mjambo. Hii itakuwa ni dining.
Dining room.
Yaani itakuwa ni dining.
Kwa hii ni sitting, si ndio?
Sitting room.
Hiyo ni sitting room.
Sitting room, mpendwa mtazamaji, kama unavyoiona.
Huku ni majiko.
Hii ndio sitting room. Kwenye hii sitting room hapa juu pata kwenye hizo fito unazoziona hizo patafungwa kioo ambacho kitakuwa kinaonekana aliyeko juu kwenye hiyo ghorofa ya juu anaiona, anaona, anaweza kuona chini kwenye sebule hii.
Sasa tunaona hapa yatajengewa yale manani.
Yale majiko.
Majiko yale mawash basin, makabati yale ya nani nani nani.
Sawa, sawa, sawa. Sawa.
Kwa hapa jikoni hapa eti.
Jikoni.
Makabati yale ya jikoni yatajengewa kuzunguka hapa. Vyakula vikishaandaliwa hapa vinaingizwa hapo sasa.
Ingia huko.
Dining room. Sasa mtu akiwa jikoni sio kwamba apate shida ya kwenda haja ndogo mpaka atafute watu wake huko, anaingia hapa.
Najihifadhi hapo.
Hili ni jiko, na ukiwa jikoni hapa, hii ni toilet kwa maana ya msalani au choo. Ukiwa jikoni unaweza kuingia kwenye choo chako mwenyewe bila kusumbuka. Hiyo ni dining room, sehemu ya kulia chakula kama unavyoiona. Hii ni sitting room.
Ukiwa hapo naangalia soko
Nilikuwa nimepotea. Asante sana. Hii ni ghorofa ya pili. Hii sio kama ni ghorofa ya pili kabisa. Hii ni ghorofa mbili aisee. Hii ni eneo gani? Ndio hilo.
Sebule si hapo chini.
Sebule ndio hiyo hapo chini. Alafu hapa panakuwa
Master ameweka wapi?
ya kwako. Yaani zote vyumba vyake vyote ni master.
Zote ni sawa.
Vyote ni safe. Kwa hiyo sasa
ya hiyo eneo unaona chini hapo ndo sitting room. Huu wazi unaoona hapa patapigwa kioo kimoja kizito sana ambacho hata ukikanyaga kiendi fast.
usingizi ukiwa umekataa anakuja na
Master.
Hii ndio master ya kwake.
Eh. Ya.
Ya?
na sebule yake hiyo na vioo vyake kule.
Ndio hii.
Usingizi ukiwa umekataa nakuja kupumzika kwenye canopy hapa. Patakuwa pamejengewa, napigwa upepo wa ziwani hapa.
Ya ziwa Victoria ndio hilo. Hapa tupo kwenye chumba ambacho atakachokuwa anapumzika mtumishi huyu. Unaona ule ile ziwa ile hali kule ni ziwani kule. Upepo mwanana kabisa hapa. Safi kabisa. Chumba hiki ni master. Na hichi ndio chumba ambacho Askofu Batenzi atakachokuwa anapumzikia hapa, tumeambiwa na Mzee Masama.
Unaona chumba chake kizuri kama ni
Na kama anavyosema akiwa amechoka pa namna gani anaweza kukata hapa kwenye kivaranda hapa na anakaa anapata ka upepo. Hapa nipo maeneo ambapo napata ka upepo kazuri sana ka ziwa Victoria, pendwa mtazamaji wa Shalom TV. Ni nyumba nzuri sana yenye ghorofa mbili, yenye hadhi
Ya mtoto mwingine
safi sana. Na kwenye hii nyumba kila mtoto wa Askofu Batenzi ana chumba chake ambacho ni master. Ya, tuko na Mzee Masama anaendelea kutuonesha nyumba hili. Tunarudi hapa, ndo hapo niliposema hapa kwenye sitting room hiyo.
anaenda na ofisi ya nyumbani.
Ofisi iko mpaka na sehemu ya nani hii ya kuabudia. Hii nayo ni hii nayo ni canopy. Iko half round. Unaona? Unajua kiwanja chake kiko kwenye kona. Barabara inatoka kule ile tuliyokuja nayo inapita kwenye nguzo nguzo humo, inakwenda ikifika pale chini kwenye ile nguzo pale inakutana na inayotoka kule shuleni Bwiru inayokwenda kule.
Sawa.
Kwa hiyo kiko kwenye kona.
Kwa hiyo ndio maana unaona huku hii canopy inatazama barabara kwa huku. Halafu kuna canopy kule inatazama kwa huku.
Ah, sio safi sana.
Kwa hiyo ile canopy inatazama kule ni ile pale.
Sawa.
Unaiona ile pale kubwa kabisa ile?
Ndio.
Inatazama barabara kwa huku. Maana hapo kuna barabara inapita kwenye nguzo nguzo humo nyuma ya hii miti inakwenda kule ziwani. Alafu inakwenda kule Bwiru shuleni. Ikifika pale kwenye ule mwamba ule kwenye kale kajiwe ka mviringo pale inakutana na ile tuliyokuja nayo inayotokea huku inakutania hapo.
Okay.
Kwa hiyo iko kwenye kona.
Kwa mzee anafika kwenye nguzo kule.
Nguzo ipi?
Zile kule.
Kwenye ile jiwe la mviringo lile.
Ndio mpaka wake.
Ndio mpaka wake. Unaona, ndio inapokutania hapo, ile inayo tuliyokuja nayo inakutania hapo na ile inayotoka kule Bwiru shuleni inashuka kwenda ziwani.
Nakutania hapo.
Kwa hiyo cha kwake hiki kiko kwenye kona namna hii.
Eneo hili amelinunua miaka 20 iliyopita milioni 1. Ni eneo liko Bwiru. Lina thamani ya milioni 1 kama nikwambia, lakini hivi karibuni alichukua mkopo kwa dhamana ya kiwanja hiki hiki ambacho ni milioni 1, milioni 150 kwa mujibu wa maelezo yake na kwa mujibu wa maelezo wa mzee Msama. Eneo lenye hekari 1. Na unavyoona hapa, hii ndio hii nyumba ambayo mtumishi wa Mungu ataishi. Ngoja turejee twende huko kwenye tukio lenyewe la uchangiaji. Kukuletea matangazo yako ni mimi Eliud Sabuhoro. Aisee, nilikuwa nimepotea aisee. Asante sana. Nyumba ya heshima kabisa lenye ghorofa mbili. Ya askofu wetu David Batenzi, safi sana. Wameenda wapi? Mbele kwa maana ya aisee. Huu ni muonekano wa mbele huu kwa mujibu wa huyu mwenyeji wa hapa ambaye ni mwangalizi. Kwa kweli ni nyumba ya heshima kama unavyoiona. Ina ghorofa mbili kama unavyoona. Ghorofa ya kwanza hiyo hapo, ghorofa ya pili hiyo hapo, lakini bado yuko kwenye ujenzi. Hiyo ngazi hii ya huku inaendelea, inaenda wapi? Hii inaenda pale sebuleni. Kwa hiyo tukiacha tu tuliopitia kule, hii ni nyingine shortcut au I see. Kuna vyumba vingapi hizo master unasema?
Nafikiri vinaweza kuwa kama sita, kama sio sita, saba, nane hivi nafikiri. Kuna vingine ma library, vingine vya maombi, vingine nini.
6 7.
Sasa hata mimi mwenyewe
Eti
kuvielezea inakuwa ni ngumu, lakini nafikiri vyumba kama vyumba, huyu anaweza kuwa anajua eti nani? Eti vyumba kama vyumba vingapi?
Vyumba vya kulala.
Vyumba kama
ila vinazidi vingapi?
mimi nafikiri vinaweza kuwa kwenye
Kwa maana ya kuanzia chini. Huko chini kuna vitu tumeingia chini hapo.
tumepitia chini.
Tumepita?
Nafikiri vyumba kama kwenye
Ni zaidi ya vyumba 8. Ni zaidi.
Okay. Watoto wako wanne.
sasa cha kwake mwenyewe si cha tano, vya wageni kwani karibu ya nane hivi.
Cha tano. Ya wageni. 8.
Karibia vyumba 8.
Sasa wageni lazima waachie hata.
Sasa ukija kuweka maktaba, ukija kuweka library hiyo, ukija kuweka sijui maombi, sijui na vitu gani gani, karibu ya nane.
Na unaweza kujua pengine ujenzi huo umeanza kwa muda gani, pengine muda gani?
Ujenzi ameanza mwaka juzi.
Kwa maana ya kuanzia msingi kabisa kila kitu.
Mwaka juzi.
Ndo kamechukua hiyo hela ambazo alidhaminiwa.
Ndio.
Hivi sema kwa hela yake, okay.
Alianza kwa hela yake bwana. Maana benki haiwezi kukupa hela bila kuwa na kwako. Walimwambia jenga, fikia mahara, tukiridhika ndio tunakupa.
Tuna
Au unatumia hela yako kwanza. Ujenzi ameanza mwaka juzi 2016.
2016. Viwanja huku vina bei sasa hivi. Nimesema mzee hapa, yani kima cha chini kwa sasa hivi ni milioni 100 ngapi?
Mia na kitu.
Milioni 100 na kitu.
120, 30.
120, 130.
120, 130.
Umesikia mpendwa mtazamaji, yani huku wanakaa watu wenye nani zao kama mzee wetu hapa.
Nakaa VIP
VIP kiwanja huku kipata yani na hicho mia na kitu maana ni cha kawaida hichi cha kwa maana ya ngapi?
cha kawaida.
100,000,000. Kina ngapi kwa ngapi? Unaweza kujua kina ngapi kwa ngapi? Cha hivi hivi kama eka moja hivi. Huku vile viwanja vya 5 vya 15 kwa 30 vya serikali hamna.
Wewe huku
Huwezi kupata.
Huko hamna. Siku hizi wanakaa vingunge.
hamna hiyo. Huku hamna hiyo.
Nataka maeneo ambayo
15 kwa 30.
Hamna.
We.
Kwa hiyo kimiliki na miliki kweli.
unamiliki mlima, unamiliki hasa.
Huku ni eneo.
Na mpendwa mtazamaji, habari ndio hiyo sasa. Huku viwanja sasa hivi mwaka 2018 kiwanja kukipata chenye heka moja hapa Bwiru, eneo kama ile ambako askofu wetu Batenzi amejenga ni 100,000,000 na kitu kuendelea. Sasa ni wewe sasa hapo kuona kwamba namna gani unaona mtumishi amekaa eneo nzuri kabisa hapa na unapaswa kusapoti kazi hii. Baada ya kutoka hapa tunaelekea huko kwenye harambee iliyotuleta hapa Shinyanga, hapa Mwanza. Kwa hiyo siache kuendelea kuwa pamoja na sisi kupitia Shalom TV. Tutakujuza kila nukta ya tukio.